So mgeni unajua kaja kaisha jikusanya kesha.
Utakuta mtu anaweza
Eh, mm,
akaja mwezi wa kwanza, booking ikafanya mwezi wa sita, wanakuja kwa nafasi, so wanajijia tu, wanakuja kwa nafasi.
mm, mm,
Na maana mtu akifanya booking kama hivi tunafunga, email zinakuwa tu zinaingia, kwa wanajibiwa, wanapewa muda.
mm, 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 mhm. Wanapewa muda.
Maana muda wako ukifika wa kuondoka, yani labda lazima uondoke ili upishe wengine waingie. Hasa hoteli za shamba ndo mara nyingi zinakuwaga hivyo.
Mm. Na season inakuwa ni kipindi hiki cha muda gani hasa, kirefu kivipi?
Kuanzia mwezi wa tano vile wageni ndo wanaanza booking za mwisho mwisho.
Mm, mm,
Ikifika kama hivi wa saba booking ndo zinakata, zinafungwa hoteli.
mm,
Wengine wanaweza wakafunga kabisa, wakabaki wafanyakazi labda ambao hawataki kurudi makwao.
mm,
Hivyo ya kwanza kufungua mwezi wa 10 ndio hoteli inafanyiwa usafi kwa ajili ya kupokea wageni.
mm. Ya wa 10 ndo. Kwa hiyo anaweza kuingia 10, 11 hivi.
11 mwanzoni wanakuwa busy mpaka wanachanganyikiwa.
Mhm. Mm. Kwa siku dola 500 unakaa siku ngapi chumba hicho?
Inakuwa ni all inclusive. Hata akafika akapay dola 250. Yaani ni all inclusive, anatumia kila kitu, yaani habuguziwi.
Mm.
Yaani ya chakula anachokitaka aandaliwe, si special dinner, si special lunch, na kinakuwa ni chumba special. Atakunywa anachokitaka, hata kama kinywaji cha gharama kiasi gani, ila kinywaji vyote vinapimwa kwenye glasi. Hata kama ni bia moja huwezi ukawekewa yote, itamimina glasi hiyo, ikishafika kipimo chake inawekwa. Then kama ana depart, ana check out kama siku mbili, wiki siku 3 before nyuma anatakiwa amalizie, then ndo anaenda. Hatari ukisema uzikalkulate hizo hela ni changamoto. Mtu ana hela, mtu anajipanga kuja kula Christmas na mwaka mpya, na akikosa nafasi wanalalamika.
Yeah. Nipe dakika 3 hivi au 4. Analalamika amekosa Christmas.
Aisee, mtu anafanya booking uwai wa.